Libe?
Sio maturity. Huwezi kusema Tanzania watu hawana maturity ya kisiasa au watu wa Kenya wana maturity. Hoja ni kwamba kuna level ya independence ya legislative Kenya, kuna level ya independence ya tume ya uchaguzi na kuna level ya transparency kwenye hizi taasisi zote, na ndio maana inatoa confidence kwa wagombea kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, tofauti na sisi unavyokuwa na uchaguzi ambao anayegombea urais ndio anamchagua mwenyekiti wa tume, anayegombea urais ndio anamiliki vyombo vya polisi na mahakama. It's so obvious, wapinzani lazima waweke confidence kwa wagombea kwamba tutalinda kura na tutafanya. Na kweli Tanzania wanajitahidi sana kulinda kura, hata kama zinakuja sheria sijui mkae mita 200 mfanye nini, mazingira yote haya yanakuwa very shady na yanaashiria kwamba kuna uwizi utafanyika, na ndio maana watu wanakuwa hawaiamini tume. Lakini ni contrary kwa Kenya, vitu viko so open na of course Ruto alisema mimi hamna mtu akuniibia ni vitu kama hivyo, kwa sababu anajua mfumo uko so open na yeye anajua system na kila kitu. At the end of the day, Jimmy, tuna kitu cha kujifunza kama tutakuwa na uchaguzi ambao uko huru na haki na upo wazi kiasi. Kumbuka 2015 vijana wa Chadema walikuwa wanafanya tallying kwa Kinondoni, wanajumlisha matokeo yao. Kikwete akatuma polisi, akatuma usalama wa taifa, wakaenda wakanyang'anya kompyuta, wakanyang'anya kila kitu. Akatoa kina Januari Makamba na kina Nape wapo wani kwenye ngome yao wanajumlisha matokeo. Kwa hizi unfairness hazitupeleki mbali.
Kakalibe, mimi nilikuwa nasema eti kwamba eti haikuwa hatari, eti wale vijana walikuwa ni vijana ambao mliwaleta walikuwa ni vijana wa Lowassa kwa ajili ya kuchakachua matokeo kwenye tume. Hii ikoje Kakalibe?
Okay, okay, vijana wanachakachua matokeo kwenye tume kivipi?
Kuna watu wanasema hivi,
Wanafanyaje? Wanachakachua matokeo kwenye tume kama tume wana matokeo yao, wana tallying center zao, wana kila kitu chao.
anasikia wanachakachua. Ehe. Nasikia walikuwa wanaingia kwenye server.
Kwa nini Kenya?
No, mimi labda atakuja watu wengine watasema hapa. Mimi actually sikuwepo Tanzania kipindi cha Mheshimiwa Lowassa na Mheshimiwa Magufuli wanapambana. Ikiwa wanasema kwamba wale vijana bwana walikuwa ni kwa sababu kuna point Kakalibe, labda tuongee tu kwamba wale vijana wengine walikuwa ni wa Kenya, wengine walikuwa ni wa Israel, wengine walikuwa ni wa Pakistani. Sasa Liberatus, hebu tuseme ukweli, kufanya ile tallying tu, kujumlisha kujumlisha, kusquare kujumlisha kujumlisha, kuadd kujumlisha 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 kata ya Mlandizi kule Mbalizi kwako hivi hivi, hapa Mheshimiwa Lowassa kapata hivi, hapa Mheshimiwa fulani kapata hivi. Kulihitaji kweli wa Pakistani, kulihitaji kweli kuwe kuna wa Israeli, wa India, wa Kenya.
Jimmy, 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 nikuulize swali, nikuulize swali. Jimmy, Jimmy, Jimmy.
No, ndio Kakalibe.
Okay, kama Chadema iliwaleta Wapakistani Kinondoni au iliwaleta Waitaliano, whoever you call, wa Japani kwa serikali ya CCM, unafikiri mpaka leo wangekuwa hawaja expose wa Waitaliano? Mimi ni Chadema na wajua vijana waliokuwa na talini, na kuna mmoja alikuja Marekani mwaka fulani baada ya uchaguzi 2019, niliongea naye mimi. Yani ni common sense Jimmy, kama kulikuwa kuna Wataliano ndani ya nchi au wa Pakistan whoever, serikali ingewachaje bila kuexpose yani? Kwamba ingeacha tu kwamba kama ingekuwa hivi ndo tunafikiria tunaassume namna hii. Kuna Mpakistani kaingia, kuna Mwisraeli kaingia kufanya tallying ya matokeo ya Chadema ili kusudi ya manipulate mfumo na seva za tume ya uchaguzi. Yani mpaka leo tulikuwa tuwajui. Kwa wewe, yani kwa common sense yako unavyoona.
Mimi nilivyosikia ndugu yangu, mimi nakuuliza tu kama unakana basi sawa ndio.
Sasa ndio nakwambia kuna vitu ukisikia ukivipima kwa common sense havi make sense, na ndio tunarudi kule kule wanavyosema Chadema ndio alifanya mpango wa kumpiga risasi Lissu.
Ehe.
Kwa serikali ya CCM ambayo inatumia kila nguvu kutaka kuiangusha Chadema, ijue kwamba Chadema wamemfanyia hivyo Lissu, itashindwa kuwaarrest na kuwafuta. Ni sawasawa na hii unasema kuna wa Pakistani walikuja kufanya tallying za kura za Chadema alafu CCM hawafanyi kitu, hawajaonesha Wapakistani, hawajawapeleka mahakamani. I make sense yani, Jim, it doesn't make sense at all.
Kakalibe utakuja. Ngoja jamani, kama kuna mtu mwingine hapa ambaye anakifahamu hicho kilichotokea kwenye tallying center za Chadema za Kinondoni. Kwa nini serikali walikwenda kuzifungia? Je, hizi taarifa anazozisema mimi au mimi tu nilizisikia taarifa za mitaani ambao sisi kweli na nyinyi wengine mlisikiaje?
Nataka nisikie Paulo Mgagikoko anasemaje, nataka nimsikie King D anasemaje, nataka nimsikie watu wote kwa dakika mbili mbili tu, afu then tuna move kwa Liberatus, then tunaendelea kwa hoja nyingine. Mgaikoko.
Jimmy, wakati naongea hapa nilikuta kwenye simu yangu imepita live hapa, alikuwa anaongea yule jamaa wa Kenya, sijui ndo mwenyekiti wa tume, mimi hata sijui, sijafuatilia sana. Anasema ni kweli matokeo aliyo upload ni final, hizo form ndo final kabisa, sio final kabisa as such. Amesema yeye atazijumlisha kama zilivyo, kama kuna hata kama zina makosa wao watayanote, na kama yatatakiwa kwenye Supreme Court basi atakuwa submitted hivyo. Very good. Na mimi narudi pale pale hizo 500
Nani Mgagikiko, Jimmy, naomba niongezee hapo hapo, ndio exactly nilichokuwa nakisema.
subiri sijamaliza sasa.
Ngoja nataka niongezee kwa sababu usio kanichanganya.
Subiri, subiri, sijamaliza sasa Libe, sijamaliza sasa. Kwa hiyo sasa kama hizo 500 zitakuja na makosa ya kimkakati kama ni adhaniavyo mimi, my point will hold vile vile Jimmy. Asante. Kuhusu hiyo la nani la kutali, unajua ya mambo Jimmy iko hivi, huwezi ukapima mambo ya nchi X na nchi Y wakati sheria za nchi hizo hazifanani. Yaani kama nchi yetu sisi inakataza kumwita rais mpumbavu, huwezi ukasema mbona Marekani wanamuita rais wao mpumbavu na it's okay. Kama nchi yetu sisi inasema bangi ni kosa, huwezi ukajitetea kwa kusema "Ah, mbona nchi fulani bangi sio kosa." Kwa hiyo kwa sheria zetu sisi na kanuni zetu sisi, kutali matokeo ni kosa, kwa wao sio kosa. Siwezi kulinganisha kwa kusema mbona sisi tulizuiliwa kutali. Kwa sheria zenu ni makosa, badilisheni sheria simple na kanuni.
CCM hakuzuiliwa, lakini
Nani Jimmy,
Lakini Mgagikoko, kuna shida gani watu wakifanya tally ya matokeo yao, yani kujumlisha hapa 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 kujua wamepata kiasi gani?
Jimmy, mimi binafsi nachoona kwenye chaguzi zote sio tu za Tanzania wala hata Kenya tayari, kama ndio maana hata jana uliona kulikuwa na matokeo yalikuwa yanasambazwa ya Australia, wakati Australia hata hawajapiga kura. Kwa labda tu, mimi sioni shida kama uwazi unakuwepo, lakini shida inakuja pale ambapo kuna mtu anatoka na matokeo ya uongo anatangulia nayo. Wewe ukija na matokeo ya kweli utasemaje? Kwa mimi nafikiri kama nchi tunatakiwa tu tuwe strict.
Lakini kaka Mgaikoko, matokeo ya kweli oh, no, swali langu ni kwamba yeah,
Subiri sijamaliza basi Jimmy. Nachotaka kusema ni kwamba mimi nimekuelewa. Nachotaka kusema ni kwamba kama tunataka iwe hivyo, tuandae tu taratibu kwamba kila mtu aruhusiwe kujumlisha na atakayejumlisha matokeo ya uongo tuweke adhabu yake kabisa, atapewa adhabu moja mbili tatu, na iwe kali simple.
wanasema CCM walikuwa waliruhusiwa.
Mbona Kenya wanajumlisha na hakuna adhabu yoyote, wanaruhusiwa kufanya chochote?
Mgaikoko malizia.
Sijui kama Kenya
Jimmy, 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 Jimmy,
Mgaikoko
Kila mahali
Jimmy,
malizia.
wanafanya,
Ngoja Mgaikoko.
Jimmy,
yoyote ya Kenya inafanya nani?
Kaka Godfrey, sasa sio taratibu. Mgaikoko malizia afu aje Liberatus tumalizie tuendelee na watu.
ndo nasema mimi siamini hata huko Kenya na wameruhusiwa kujumlisha, sio kupotosha, na sidhani kama wakitoa matokeo ya uongo makusudi wataachwa, sidhani kama itakuwa hivyo. Kwa hiyo ni kuandaa tu taratibu, tukiandaa mimi sio ni shida, tuandae taratibu kwamba sawa, matokeo kila mtu yawepo. Kwanza walichozidi Kenya ni nini? Nilimsikia Msigwa hapa anataka kubadilisha katiba, nikawa nashangaa kwa sababu issue hapo ni ya kikatiba kweli, kwa sababu mpaka kuwa na mawakala kwenye vituo ipo fomu ya urais.
Ishu ni ya kikatiba hapo.
Subiri basi Paul, ishu ya kujaza fomu za matokeo ya urais ipo, wa mawakala kusaini ipo, kilichopo ni kupiga picha kuituma, ndio inahitaji kubadilisha katiba hapo. Tuwe serious kidogo jamani, hapo kubadilisha katiba ni kupiga picha, kuongeza kipengele kwamba katiba iseme wale mawakala wakisha saini tupige picha tuitume kwenye public portal.
hao mawakala wanafikaje kuwa kituoni Mgaga?
Katiba kweli?
Jimmy,
Asubiri, twende polepole.
Hao mawakala wanafikaje? Ah.
Jimmy,
Mawakala, mimi nimeanzia sehemu ambapo tulipo sasa hivi. Kituo cha kupiga kura kipo, mawakala wa kusimamia hizo kura wapo, fomu ya urais ipo, sehemu za kusaini mawakala zipo. Walichotuzidi Kenya ni kupiga picha hiyo na kuipeleka kwenye public portal. Tunahitaji kubadilisha katiba kwa hilo. Kwa mimi Jimmy nafikiri
Mgaga, we unaangalia matokeo.
nani, Jimmy, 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 naomba
Mgaga, unaangalia matokeo, lakini wao hadi wamefika
Okay, kaka Liberatus.
niongeze nani?
hapo wako vizuri tangu mwanzo huku eh.
Kaka Liberatus. Kaka Stone ndakupa nafasi. Kaka Liberatus.
Yeah, kuna vitu Mgogo nafikiri anapotosha sana hapa kwamba watu wanataka kubadilisha katiba kwa ajili ya kupiga picha ya matokeo.
That's very incorrect. Nimeeleza mwanzoni hapa Jimmy, tokea uchaguzi wa Kenya umeanza, hakuna mgombea yoyote wa upinzani au wa chama chochote aliyowekewa pingamizi na hakuna mgombea yoyote aliyepita bila kupingwa. Leo Tanzania tuna wabunge zaidi ya 25 waliopita bila kupinga, including Waziri Makamba, Waziri Mkuu Majaliwa, wakina Nape. Hivi vitu havihitaji provision ya kusema watu waruhusiwe kupiga picha matokeo. Tunahitaji kureform katiba yetu isiwape power hawa watu wa tume ya uchaguzi kwa disqualify watu ili kusudi watu wapite bila kupingwa. Ili swala la kupiga picha matokeo ni swala dogo sana, yani ni swala dogo kupita kiasi. Alafu lingine, Mgagikoko anasema sheria ya Tanzania hairuhusu watu kujumlisha matokeo yao. That's quite wrong. Maalim Seif alijumlisha matokeo yake na akaonyesha kwamba amepata kura kadhaa. Chadema na opposition wengi kila mwaka tunajumlisha matokeo yetu na tunasema tumepata kura hizi, na hakuna mtu yoyote anayofungwa. Kama Mgagikiko anasema sijui kuna sheria zinakataza watu kujumlisha matokeo, atuambie ni provision gani. Wakina Malima hapa ni mawakili, watusaidie kama anaongea ukweli au sio kweli. Tusiongee tu kwa kufikirika jamani. Huyu jamaa anaongea sana kwa kufikirika. Kwa hiyo mimi namtaka aniambie kuna provision gani ambayo inazuia watu inawakatalia watu kujumlisha matokeo yao. Alafu kaka Malima atatusaidia hapa kama anaongea kweli au ongea kweli. Asante sana.
Mgaga Kikoko.
Jimmy. Asante, asante, asante Jimmy. Mimi nafikiri Libe atakuwa msaulifu sana, kwa sababu kilichompelekea mpaka uchaguzi wa Zanzibar kufutwa, sababu iliyotolewa ni Maalim kujitangaza. Atakuwa tu anasahau. Na nilichokisema mimi, twende polepole, subiri basi Libe.
Nani? Jimmy. No, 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 no.
Libe si umeongea? Mimi
Unapotosha.
jamani, napotosha?
Yes,
Waulize wenzio, utakuwa tunadanganya.
Okay, jamani, naruhusu dakika 5 kati ya ngoja sasa.
Unapotosha Mgaga Ikoko, unapotosha.
Mzee George shikamoo mzee wangu.
Yeye anasema kujumuisha matokeo, wewe unasema kujitangaza.
Mzee George, Mzee George,
Ni vitu viwili tofauti, ni vitu
exactly.
Mzee George,
viwili tofauti.
Sasa
Kaka George, kaka George,
Kujitangaza na kujumuisha
Mzee George,
naomba usubiri tu basi.
matokeo ni vitu viwili tofauti.
Mzee George, shikamoo kwanza na heshima yako, nakupa nafasi.
subiri, twende Jimmy, naomba nimalizie, mimi natoka sasa hivi, nitatoka sasa hivi.
Na naruhusu dakika 5 za mwisho kati ya Mgagikoko na Liberatus mpaka waelewane. Mgagikoko unasemaje?
Kwa hiyo hicho cha kwanza. Kwa hiyo maana yake ukisema tunaruhusiwa halafu haturuhusiwi kutangaza matokeo ya kura zako mwenyewe, maana yake hamruhusiwi. Hilo moja. Lakini pili, ni kweli kwamba nilikuwa nimesema hakuna zuio ulikuwa umesema hiyo ya kwanza, rudia, nishasahau, nishazeeka mimi. Kuna swala la kwanza uliniuliza Libe, hiyo ni gani nimesema?
Sema CCM wao walizuiliwa wapi?
CCM
Yaani tuambie sheria ni sheria gani?
ilikuwa ni issue ya nani? Issue ya kama issue ya wabunge kupita bila kupingwa, nimekumbuka. Kiko hivi. Unajua kuna vitu vingine watu tunasema katiba, katiba, katiba. Mimi ndio maana siungi movement ya katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii iliyopo, hamna sehemu yoyote imeelezea mchakato wa watu kupita kwa kupingwa au bila kupingwa. Haipo. Wao wabunge, ni mambo ya sheria ya uchaguzi na kanuni zake. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha hicho, nitakuuliza wapi kwenye katiba kunampa mamlaka mtu wa tume ya uchaguzi kumtangaza mbunge aliyopita bila kupingwa au kuweka hiyo mekanizmu ya kupita bila kupingwa? Wapi kwenye katiba? Haipo. Ni sheria na kanuni. Kwa hiyo mking'ang'ania tu, mimi ukiniambia tubadilishe katiba eti kwa sababu kuna mbunge anapita bila kupingwa, sasa hapa na hiyo sio issue ya katiba. Twende kwenye kanuni na sheria, tumemaliza. Simple.
Okay, naomba ni clear kitu Jimmy. Kuna vitu Mgagikoko amepotosha. Number one, nimesema Maalim Seif alijumlisha matokeo yake na akasema matokeo yangu haya ya sheni haya, uchaguzi ukafutwa. Sikusema alijitangaza. Kuna tofauti kati ya kujideclare mshindi na kutangaza matokeo yako. Nikamwomba anionyeshe sheria au provision yoyote, wakina wakili Malima wapo hapa, na najua kuna mawakili wengine watakuwepo, ambayo inamkataza mgombea au mtu yoyote kujumlisha na kutangaza matokeo aliyopata. Mpaka sasa hivi hajaeleza. Kujumlisha matokeo ni tofauti na kujitangaza. Kwa hiyo sijui Mgagikoko ana interest gani na hii hoja, kwa sababu hii ni hoja ambayo kama Watanzania ambao tunaitakia mema taifa letu inabidi tusimame pamoja, kwa sababu it's so common sense kwamba Kama uchaguzi unafanyika huru, wazi na transparent, kwa nini iwe ni big deal mpaka kuna baadhi yetu waone kwamba isifanyike hivyo mpaka sheria ibadilike? Hadi sasa hivi hajasema sheria yoyote ambayo inamkataza mgombea au Mtanzania yoyote kujumlisha matokeo yake. Naomba hiyo sheria Mgagikoko.
Jimmy, mimi wasikariri hata vifungu vya Biblia wasikariri, nafahamu tu vitu. Jimmy, mimi naomba nifundisheni kitu kimoja, kwamba nifundisheni kitu kimoja.
Jamani kaka Bigoko samahani.
Jimmy, cha mwisho samani, cha mwisho tu Jimmy.
Okay, endelea.
Nataka mnifundishe kitu kimoja kwamba naruhusiwa kujumlisha matokeo yangu na naweza nikasema kura zilizopigwa ni 100. Katika hizo kura 100 mimi nimepata 80, Libe amepata 20. Na kwa kusema hivi na kuwa sijamaanisha kujitangaza kwamba mimi ni mshindi. Teach me logically, yani common sense tu. Teach me, nitakuelewa.
Hiyo ni wanaunganisha na zile za tume, alafu wanaona zimefanana kama ambavyo wakina Makamba walifanya, na haikuwa kosa na hakuna aliyewahi kushtakiwa kwa kufanya hizo tali, si Maalim Seif si Chadema.
Una
Sasa sijui kwa sheria gani unataka kuipinga hapo kaka.
Kaka Jimmy, naona nani wakili msomi hapa aliblink mic Malima. Naona simu imeingia na yeye angetoa ufafanuzi mkaona ni namna gani, lakini.
alafu moja,
Oh, okay, kaka Malima, hebu tusaidie ni kifungu gani ambacho kinatukataza kabisa mgombea mimi kwa upload matokeo yangu na kujitangaza nimeshinda.
sio kujitangaza umeshinda.
Malima, profesa wa sheria.
Mimi swali langu lilikuwa kujumlisha na kuyatangaza matokeo yako kwamba mimi nimepata matokeo haya na mgombea mwenzangu amepata haya, nasubiri tume itangaze mshindi.
Jimmy, mimi naomba nimfundishe Mgagagiko yani. Uchaguzi ambao ni huru na wa haki ni uchaguzi ambao kwa Kiingereza wanasema it is free, fair and verifiable. Kwa hiyo
Verifiable muhimu sana.
verifiable. Sasa tunaposema verifiability maana yake ndio hiyo ya kwamba kila mtu, kila mgombea awe na haki ya kuweza kufanya tallying. Akishafanya tallying yake aseme kwamba bana, mimi matokeo yangu ni haya hapa. Sasa kama ameongopa, ndio inakuja issue ya verifiability. Ndio maana tumesema kwamba matokeo halali yanatakiwa ni yale ambayo yanabandikwa kwenye kila kituo ambapo kura zimepigwa, ili sasa pale ndo tu verify kwamba okay, wewe unasema kura zako ni 20, mbona kwenye kituo hapo zinaonekana ni 18, wakala wako
Ni simu yangu au mnamsikia kaka Malima?
ni 10 na
Ah, sasa ametoka.
Hapana,
Nafikiri alikuwa anapokea simu.
Yeah.
iko. Jimmy, sorry, kuna mtu alikuwa ananipigia hapa nakataa kidogo. Issue ya verifiability ndio ambayo inampatia mgombea haki ya kuweza kufanya tallying yake yeye mwenyewe, na kama anadanganya basi tume ya uchaguzi ije na matokeo ambayo imeyatoa kwenye vituo vyote vya uchaguzi ambavyo vitaonyesha kwamba haya matokeo ambayo huyu mgombea anasema ndiyo alionayo, haya si ya kweli, huyu ni mwongo. Kwa hiyo bwana Mgagagiko, hiyo hauhitaji rocket science, ni akili ya kujua A, E, I, O, U, sio issue ya ubisho ndugu yangu, tuelewane hapo. Asante.
Gagoko mwanasheria amekujibu hoja, unaweza ukazijibu kidogo alafu nimkaribishe mtu mwingine. Sijamsikia Ibini Wise na dadangu mpendwa AB.
Kama Rose kweli.
Jimmy, mimi sina cha kujibu hapo. Naona amezunguka amerudi kwenye pointi yangu ya niliyoanza nayo kwamba mimi binafsi sioni shida kwenye watu kujumlisha matokeo yao, ila tuwe na utaratibu ambao umeshawekwa aidha na sheria au na kanuni ya kwamba mtu anaweza kujumlisha na akitangaza matokeo ya uongo awekewe adhabu kali. Ndicho nilichosema mwanzoni. Hicho kitu tunacho au kitajiweka?
Jimmy, Mgagagiko, sheria yetu ya uchaguzi haikatazi watu kufanya tallying.
Subiri kwanza, subiri.
Kwa hiyo yale makatazo kama makatazo huwa ni makatazo tu ya kibabe, hayana basis yoyote ile katika sheria.
Mimi sijasema Mimi siongelee sheria.
Kaka Mgagikoko, mimi ninachokijua ni kwamba serikali inatakiwa kufanya vitu vyote vinavyotakiwa na sheria. Binadamu anatakiwa afanye vitu vyote ambavyo havikatazwi na sheria. Umeelewa pointi yangu? Kama tallying haijakatazwa na sheria, mimi na wewe tukikusanyika tuhesabu kura zetu tulivyompiga Liberatus kule Mbalizi, kuna shida gani ndugu yangu hapa? Au kwa sababu mimi hoja ambayo nilikuja kuuliza nikamwambia bwana, hoja haikuwa kufanya tallying kama wanavyosema. Hoja ni kwamba wakina Libya walileta Wapakistani kwa ajili ya kuchakachua mfumo wa tume. Na mimi nilikuwa hapo kuna shida. Lakini kumbe hoja ilikuwa ni nanili tu kwamba watu kujumlisha matokeo yao sijui nini, kusema sisi tumepata kura mbili, nyinyi mmepata moja. No problem at all. Mimi sidhani kama kuna shida, labda kama kuna kingine.
Jimmy, Jimmy, mimi nimejizuia kuongelea ishu ya kutali. Ishu hawa jamaa kuleta watu wao, of course inajulikana, sitaki kwenda huko. Nimejizuia kwenda huko makusudi kwa sababu ndicho nilichokuwa nakifanya.
Inajulikana vipi? Hebu tutuambie inajulikana vipi?
Sitaki kwenda.
Ni kweli wanaleta Pakistani
Ah, Jimmy, mimi nimesema najizuia kwenda huko, bora kwa mchokozi rafiki yangu. Mimi najizuia kwenda huko. Mimi nataka kuongelea kuhusu utaratibu ambao mimi nafikiri ni mzuri.
I think
Kama tena mimi hata Wakenya wenyewe nawalaumu kidogo. Kwa mfano Wakenya wamewatesa sana watu, they keep them too busy for nothing. Ningekuwa mimi kama Tanzania, cha kujifunza na cha kuongezea kutoka Kenya, yale matokeo ya kwenye vituo yale wala hayakuhitaji kupigwa mapicha na kuanza kujumlisha upya, kwa sababu si mko pale pale na mmeshakubaliana, mmesign, upload, niweka kwenye data sheet ambayo inaenda inajumlisha moja kwa moja. Jana ile ile wangejua rais wao ni nani. Very simple. Kwa mimi nafikiri hata Wakenya wenyewe kuna kamchezo labda ambako kidogo ndo bado hatujakabaini wanatuchezea, ambako
Ina maana Mgageko, unavyoona Wakenya wanavyotuma ile hard copy wana scan.
Ye,
Wanataka watu wajumlishe manual, maana kuna mchezo na ucheza.
wanajumlisha manually, ndio wanajumlisha manually.
Jimmy,
Ulifikiri nani Jimmy? Yaani just imagine eti ipo kwenye kituo wote mpo, fomu zipo, Jimmy anakula 6, Siwa anakula 8, Polo anakula 10, sio ile.
Jimmy, naomba nizungumze kwenye hili swala tafadhali.
Tumesaini mawakala, subiri kwanza, subiri Paul. Mawakala tumesaini, tunapiga picha, tunaituma. Kwangu mimi the easiest way kwamba tumeshakubaliana tuingize data kwamba 8 6 ngapi zijumlishwe na nyingine huko, mifumo ipo, ni rahisi tu, ambayo mimi nafikiri inge data zinaingizwa.
Wanaingiza data ila zile za verification kuverify kama alivyosema wakili msomi Malima, zile zinahitaji hizo kopi.
Subiri George basi. George, George,
Anapindisha, usipindishe. Hii tunachozungumza ni utaratibu, ni sheria, sio utaratibu
Kaka George, labda tu kaka George
Okay,
wala sio maamuzi ya mtu.
Mgagikoko ukimaliza nitampa Ibini, nitampa dadangu AB, afu takuja kwa
No,
hivi George, hivi Jimmy, watu labda
mzee George naye atakuja ataongea.
Jimmy, why are you forgetting
Mgagikoko malizia.
hawajui kwamba hawa hizi televisheni zinazotoa haya matokeo zinajumlisha toka kwenye hard copy hizo picha.
me, please?
Kwa nini? Kwa nini wasingepewa tu data sheet ambayo imeshafanyiwa kazi kwenye kituo? Ndio nachouliza mimi. George, si umeelewa babu yangu?
Jimmy, can I respond to that? Naomba ni respond kwenye hilo please.
Naomba ni respond kwenye hilo kaka Jimmy.
Please, naomba ni respond mimi Jimmy.
Kaka Jimmy, naomba ni respond kwenye hilo.
Jimmy.
Oh, kaka George karibu, kaka George karibu.
Oh,
Asante sana. Anachokizungumza Mgagaikoko sicho kilichopo kwenye hiyo. Wao wanakusanya matokeo kutoka kwenye vituo wenye television, na wanasema sisi tunatoa haya ni matokeo ya awali, lakini matokeo kamili yatatolewa na tume.
Zeni.
Na tume imesema inakusanya kwanza zile dokumenti zote, alafu ndio ianze kujumuisha. Ndio kitu ilichosema. Inasema ile majumuisho ya jumla wanayo, ila kuna kuwa na fomu ambazo zina. Alikuwa anazungumza sasa hivi huyu nani, huyu kiongozi wa hiyo IEBC.
Chebukati, Chebukati.
Anazungumza kwamba kuna fomu ambazo zinakuwa na mashaka, kwa hiyo zote zile lazima wazifanyie kazi kabla hawajaanza kujumuisha na kutangaza, kwa sababu watakachotangaza ndio mwisho, ndio uamuzi wa mwisho. Sasa wewe unaposema kwamba hawajakusanya, wamekusanya taarifa zote kwa mtandao tayari, waishakusanya, lakini kuna baadhi ya
George, George niona
Jimmy,
sehemu ndio walikuwa bado hawajamalizia. Thank you.
Jimmy please naomba ni respond kwenye hilo jambo tafadhali. Please.
Nani anataka kurespond? Respond basi hapa atakuja AB zeni George.
Mimi hapa, mimi hapa. Naomba tu niulize hivi sisi tumeanza kufuatilia lini siasa za Afrika jamani? Eh? Hivi humu tunajua kesi ya Msando ya Kenya ilikuwaje?
The more you make it simple for collecting and submitting the results, it's the more you make it simple for people to rig the election. Ndio maana hawa watu wa IEBC walichokifanya ni kwamba pamoja na makusanyo yote, lakini lazima zile fomu ambazo zilikuwa zimejazwa matokeo ambayo mawakala wote walikubali, lazima zenyewe ziwe scanned physically zenyewe kama zilivyo, zipelekwe kule kwa ajili ya kuverify hayo matokeo. Ndio maana Chebukati anasema hayo matokeo, hizo data zitakapohitajika kwenye mahakama zitapelekwa hizo fomu kama zilivyo hizo fomu. Unaona? Yaani Msando alikuwa abducted sijui, yani I don't know, akauawa ili watu waweze kufanya nini? Ndio malalamiko ambayo hata Raila mwenyewe aliyalalamikiaga ili watu waweze kurig election. Lakini pia vile vile jamani, yani mtu fomu hizi hapa zipo, alafu tumejumuisha matokeo yote, then tuna matokeo yawe just uploaded bila ile form. Sasa huyu wakala ambaye ni wa IEBC akipotosha kule tume, nani atakaye verify kwamba huyu wakala alichokituma kule kwenye tume ni tofauti na hiki ambacho kilitokea hapa kwenye kituo? Kitakacho verify ni ile fomu iliyokuwa scanned na kupelekwa kule, ndio itakayo verify kwamba hiki alichotueleza huyu wakala wetu wa tume ya uchaguzi ndicho sahihi kilichotokea kwenye kituo. Ndio maana kumekuwa na ulazima wa hizo fomu kuwa scanned na kupelekwa kule. Unaona? Na wenzetu wametengeneza mifumo ya namna hii na wamebadilisha mifumo yao ya uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuverify haya mambo ya uchaguzi. So mtu anatoka huko mahali fulani ameteuliwa kuwa fulani, anakuja matokeo yanakuwa tofauti na anakuwa presented kule tofauti. Ndio mmeona hata leo kuna watu wameposti Twitter matokeo ya Magufuli na ya Lissu yalifanana kwenye polling stations mbili tofauti kabisa ambazo ziko mikoa miwili tofauti, population ya watu ni tofauti, jinsia za watu ziko tofauti kwa idadi, unaona, kwa ajili ya kukwepa mambo ya namna hiyo. Sasa unaposema kwamba eti wafanye tu hivyo, mtu anaweza yani, the more you make it that much simple, it is the more you make it open for people to rig the election. Mbona hiyo ni open fact na inajulikana? Yani how much PhD do you want to have ili uweze kuelewa hicho kitu?
Paul, kuna kitu hujanielewa kabisa, alafu tunatumia nguvu nyingi wakati kuna kitu kidogo tu hujakielewa.
Wewe Mgagaikoko ndio uelewi.
Mimi sijapinga, subiri basi.
Jamani, samanini, samanini kaka Mgagikoko na
Yaani Mgagaikoko ndio uelewi. Kama Poa amekwambia bado uelewi, basi wewe
Jimmy, naomba Jimmy, namalizia naondoka. Naomba nijibu tu naondoka.
jamani, samanini ndugu
una
Jibu tu naondoka.
zangu katika Bwana, ndugu zangu,
sehemu tu unapangia.
Watu yani hao watu sio wanataka nini hao?
Jimmy, one minute naondoka. One minute.
jamani, ndugu zangu, samanini kidogo.
Subiri basi nielezee ambapo hujaelewa.
Jamani, ndugu zangu, samanini. Tukiwa na hii back and forth sisi kwa sisi, kuna watu wengine ambao labda ni wagumu kuombaga mic, lakini wanataka waongee, wanajishtukia kwamba mic kama kina Ibn, unaweza kashangaa mjadala huo ukasema mbona wanaongea wao tu. Na nafahamu mzee George, wewe unajua utakuwa na point zako nyingi na Mgaikoko na Libya ambazo kumaliza leo. Kama mnaniruhusu, naombeni niwasikize na watu wengine, Waizi, Ibini, dada yangu AB, Elisante. Nitamsikiza Mboya, alafu tutakuja kwenu nyinyi ambao mtakuwa mna hoja zenu za msingi. Kama mnaniruhusu.
Jimmy samani, Jimmy samani, mimi naomba ni dakika ni sekunde 30.
Mimi ni kuruhusu, ila tu Mgagaikoko, sisi tumeelewa vizuri zaidi.
Paul, Paul, nilichokuwa nakisema samani kaka Jimmy.
Yaani hata ukituelimisha hapa tunajua vizuri zaidi, na ninafuatilia kwa ukaribu sana, na nilikuambia kwamba huyu ana
Sawa. Paul, na Paul, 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 mimi nilichokuwa namaanisha ni hiki, sijapinga kupiga hizo picha, ila nilichokuwa nasema ni data unaziingiza kwenye data sheet, unaziupload, halafu hizo fomu zinakuwepo hapo hapo zilipo kwa ajili ya kufanya nini, ya kuhakikisha pale ambapo pana utata, badala ya kuachia watu. Yani leo media toka jana watu hawalali, wanafanya kazi ya kujumlisha, badala yake wangekuwa wana verify tu yale maeneo ambayo yana utata. Sikusema wasipige picha, ila data wa upload na hizo picha za kuverify ziwepo, ingekuwa rahisi kwa Wakenya wote, wasingekuwa wanakesha wanajumlisha hizo hizo nani. Asante.
Huo wizi, huo ni wizi.
I don't think if I need to explain anything anymore, Jimmy. I don't think so. Kwa sababu hata hicho kitu alichokizungumza hapo sidhani kama kina make sense.
Okay, kaka Paulo, nilikuwa nataka niwasikize na watu ambao hawajaongea kabisa. Alafu tutakuja kwenu nyinyi ambao labda mtakuwa mna hoja zenu bado hamjaziweka vizuri. Kama mtaniruhusu. Kaka Ibini karibu, dada AB, kaka Wise. Kaka Ibini tafadhali. Mnajifunza nini Kenya? Kenya wanajifunza nini na uchaguzi Kenya unauchukuliaje? Kaka Ibini.
Asante, asante sana Jimmy kwa kunipa nafasi hii. Nimekuwa nikiwasikiliza kwa muda mrefu tu hapa na michango ya watu mbalimbali. Mimi sitokuwa na mengi sana lakini nachoweza kusema ya kujifunza ni yako mengi sana kuliko ya Wakenya wao kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu Hayo ya Wakenya kujifunza kutoka kwetu, wameshajifunza tayari. Ndio maana tunachokiona leo kupitia uchaguzi huu unaoendelea Kenya ni historia. Yaani hii ni historia mpya imeandikwa katika bara la Afrika. Yes, of course ziko baadhi ya nchi za tunasema za kidemokrasia ambazo ni chache katika uendeshaji wa uchaguzi, tumeziona zikipractice democracy katika free and fair election, mfano kama Ghana na baadhi ya nchi nyingine chache ikiwemo labda tuseme Zambia na baadhi ya nchi nyingine, japo hata hizo pia pali ilibidi kuwe na mikiki mikiki kwanza kutoka kwa watawala ili kufikia hilo. Lakini tulichokiona leo Kenya, nasikitika kumwambia rafiki yangu my friend hapa Mgaga Gigikoko, ni matusi makubwa sana umewatukana wa Kenya kwa maneno ambayo umewaambia hapo juu, kutaka kujaribu kufananisha uchaguzi wa Kenya na wa Tanzania, kwamba hakuna tofauti sana, labda eti kwa sababu tu kwamba kumerekodiwa video tu na nini, hizi vitu vinatumwa kama hivyo. Haya ni matusi makubwa sana kwa kweli ambayo umewatukana. Na yako baadhi ya maeneo pia ambayo umeyazungumza, na jua na Dr. Patrick mlikuwa na back and forth, nadhani ni just maelekezo tu, kulikuwa mmepishana, mjafahamiana, kwa sababu hata Amerika uchaguzi nadhani kwa watu wanaopiga wanaokwenda kwenye polling booth wanaokwenda ni pale Washington, lakini watu wengine wamepiga kura kwa post. Hata hapa Uingereza ubalozi wa Kenya huko London huko kila mahali. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakaa sehemu mbalimbali hapa United Kingdom, lakini imebidi wapige kura kwa post, japo hiyo post inakuwa inaelekea katika ubalozi. Kwa hiyo ziko baadhi ya nchi ambazo kama watu walivyoeleza hapo mwanzo zinashare balozi na baadhi ya nchi nyingine ambazo zinazunguka. Nadhani utaratibu ulikuwa ni hivyo hivyo. Ya kujifunza yako mengi. Ya kujifunza ni kwamba Watanzania tuamini kwamba tukiamua kwenda katika free and fair election, basi ndugu zetu wa Kenya ni mfano mzuri kabisa, na possibly sijaona uchaguzi ambao umekuwa na transparency katika Afrika, japo watu wanasema Ghana wanao pia uchaguzi wa free and fair election, lakini kama huu wa Kenya, yani hata yani kuna impact kubwa sana. Ni ukifungua baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa wameusifu sana na wamemsifu sana Kenyatta jinsi alivyouendesha huu mchakato wa uchaguzi kwa uwazi kabisa, yani na transparency ya hali ya juu. Of course mapungufu yanakuwepo katika kila chaguzi na especially kuna baadhi ya video ambazo zimekuwa zikicirculate katika mitandao, mfano kama Mombasa kule kulikuwa na vurugu ya Hassan Joho na Mike Sonko. Zile ziko ni pressurize, ndio chaguzi zetu za Kiafrika, lazima tunayo yale masimbisimbi yale lazima yawepowepo kidogo, yale ya mambo ya vurumai vurumai na mambo ya utimbakwili yale lazima yanakuwepo, lakini in general kitu ambacho anachojaribu kukisema Gaga Gikoko, it is very dangerous kutokana na uhalisia huko hivyo, especially yale matokeo ya uchaguzi ambayo yanatangazwa live kupitia television na kusema kwamba hayako zaidi kiuhalisia kwa kutaka kuaminisha, it is a very dangerous, kwa sababu yale matokeo ukienda katika channel mfano kama Citizens na channel nyingine ambazo zinatangaza yanachukuliwa direct kutoka katika vituo. Na yote haya nadhani huyu brother mwisho alikuwa anajaribu kutaka kuzungumza, nadhani ni Paul kama sijakosea, ni yote katika kuepusha hizi rig. Yaani uchaguzi unaoendelea Kenya sasa hivi hauna tofauti kabisa na chaguzi ambazo zinaendeshwa katika hizi western countries, hauna tofauti kabisa ukiuangalia na uhalisia ulivyo, na hata ukiangalia jinsi trending ilivyo, basi ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo Watanzania na serikali nzima ujumla ya CCM iko haja ya kujifunza katika ile. Najua Jimmy umekuja hapo umejaribu kuclarify masuala kwamba Wakenya na wana haja ya kujifunza na masuala ya ukabila na vitu kama hivyo. Yes, of course Kenya wamepitia hayo kwamba kulikuwa na siasa za kikabila, hiyo inajulikana, lakini Wakenya sasa hivi they move on. Mimi nawajua baadhi ya Wakikuyu wengi tu hapa mara hii wamesema watampigia simu kura, I mean watampigia kura Raila. Wengi tu nawajua, wengine some of them are my mechanics na they are very strictly na Ruto, wanasema he is not ready kwa kupewa madaraka kwa sababu bado ni kijana na hivi na hivi na hoja kama hizo, lakini hawa ni Wakikuyu kabisa na wanasema watampigia simu Mjaluo. Sasa unaona kwamba they try to move on.
Katika hiyo position. Na hata katika vyombo vya habari ukiangalia wenyewe wa Kenya, kama mnafuatilia, wanausifu uchaguzi ulivyo. Hauoni complain hizi, huoni magari ya washawasha ya kumwagia maji watu washa yanazunguka mitaani, huoni askari na vifaru wanazunguka barabarani labda kutishia watu katika mambo ya kupiga kura, huoni maboksi ya kura yanakimbizwa kutoka katika vituo vya kupigia kura, huoni mwanasiasa yeyote ambaye ametoka katika kitu ambacho it is not normal katika siasa zetu za Afrika. Sasa hivi tungeona labda kama kwa Tanzania kina Mbowe labda na wengine opposition party washajitokeza, washalalamika kwamba wakubaliani na uchaguzi kabla hata matokeo na mshindi kudeclare. Sasa you can see that kwamba Ruto is very happy, is very comfortable mpaka sasa hivi. Japokuwa matokeo nadhani tarehe 16 ndio atakuwa atatangazwa mshindi, na labda kama kutakuwa na pingamizi itakuwa na mahakamani within 7 days na maamuzi yatolewe nadhani si ndani ya siku 28 kama sheria za uchaguzi zinavyosema. Kwa hiyo tunachokiona ni funzo kubwa and na ningependa kuasa viongozi wetu, especially viongozi wa chama cha serikali ya mapinduzi, they have to learn this. Hatuna haja ya kufikia mpaka kuuana ili kuweza kufanikisha haya, kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo ni ya we are over there. Tumepita zile zama za kupigana virungu na kukimbizana na maboksi ya kura. We are over there kwa jinsi funzo ambalo Kenya wametupatia katika uchaguzi huu unaendelea. Asante Jimmy, hayo ndio yangu tu kwa sasa. Jimmy, mimi nimemaliza.
Sasa hivi ni asante Mboya, tuende kazi kaka nani dada kaka Mzalendo, karibu kaka Mzalendo. Kaka Mboya unaambia kuna update fulani.
Asante.
Hebu kaka Mboya afu takuja dada A, mzee atakuja Mzalendo. Then why?
Mimi nafasi yangu nilikuwa nataka nimpe nafasi ya kipekee Bwana Elisante bwana.
Oh, poa, haina shida. Asante, tuende kazi.
Asante Jimmy. Kwanza tunaona mimi labda nianzie upande mwingine kidogo. Kwa sasa hivi naona matokeo kura 6,500,000 zimehesabiwa. William Ruto ana 3,300,000 sawa na asilimia 51.4, na Raila Odinga na asilimia 47, 3,100,000. I don't know. Of course, but
Kaka Elisante, hizo kura zako unatoa kwenye TV station ipi?
oh, NTV ndo iko live streaming now.
Anti na, na
Ni NTV na National ndio inazungumza hivi.
Yaani sasa yani hizi kura zinakuwa controversial sana kwa sababu Citizen wana kura zao na vyombo vya habari vingine vina kura zao.
Yeah, exactly.
Kaka Elisante, endelea tu.
Uko right mzee Mboya, lakini kuna KTN na Citizen zile, yule mmiliki wa zile yuko upande wa Raila miaka yote, unanielewa? Kwa hiyo hata kwenye kampeni alikuwa tayari alishapoteza ile credibility aliyokuwa nayo. Kwa hiyo everybody knows that wanafanya makusudi. Kwa hiyo anyway, you can continue.
Kaka George, sijui kama naweza nikarekebisha hapo kidogo hapo.
Unasikia mzee George?
Yaani hata mkirekebisha itabakia hivyo hivyo kwa sababu ndio uhalisia.
Naomba tumwache Elisante amalizie basi.
Mzee George, kwa taarifa ya nani ya yule mwenyekiti wa nani wa uchaguzi amesema kwamba kila chaneli ina watu wake ambao wanajumulisha matokeo. Kwa hiyo hauwezi ukasema hii iko kweli, iko haiko kweli. Kwa hiyo mpaka wao ndio wenye taarifa sahihi. Mimi nafikiri tungechukulia hivyo.
Na Richi, hivyo ina maana Chebukati amesema kila mtu anaruhusiwa na hao waandishi wanachukua matokeo pale katika vituo, lakini msemaji atakuja kusema ambaye ni IEBC watakuja kusema, lakini wameruhusiwa, isipokuwa finally waje na matokeo ambayo yanafanana. Ikiwa imeenda kinyume, basi utaelezea kwamba Ni nini? Ni kweli hivyo kama George anavyosema kwamba kila channel yawezekana kuna upande ambapo wao wanafikiria, lakini hicho Chebukati ameshasema, na hizo fomu ambazo nimemkuta Mgaga Gikoko akisema kwamba fomu hauwezi ukachukua ukapiga tu ukachukua kopi alafu ukaenda kuongeza labda kwa nia yako uovu, kwamba zile fomu zina kodi ambapo hauwezi ukapiga picha, maana kuna kodi maalum lazima iwepo ndipo picha iweze kupiga. Kwa hiyo kamera hizo ni za kupiga tu, yani ziko tayari kwa kupiga tu hizo fomu ambazo zina kodi hiyo. Kwa hiyo hauwezi ukaenda ukachukua ukapiga ukakopi,
Yaani huwezi ukachezea ile fomu kwa lugha nyepesi.
ndio hauwezi, ndio hauwezi ukachezea. Kwa hiyo ameweka wazi kabisa,
Na uko right, ila tu shida ni nini? Hawa Citizen kuna taarifa inaonekana bado hawajazirusha, they are just waiting, ndio kitu kinachoonekana kwa
ndio
Brother George na kaka Mzalendo,
sisi wengine ambao tunaangalia mbali.
tafadhali naomba tumwache kaka Elisante aendelee, alafu tutaendelea tuna mjadala. Kaka Elisante.
Asante Mboya. So mimi kabla sijaenda kwamba tuna cha kujifunza, nadhani kwa sababu kuna mambo mengine yako wazi. Nikitizama the way matokeo yanavyotoka na namna ambavyo William Ruto na Raila wanachuana, maybe nitafurahi kusikia perspective ya watu kwa kuanalyze haya matokeo. So far ni ukisikia kura milioni 6.5 milioni ni almost 50% ya kura ambazo nadhani zili 12 million ambazo zilikuwa zimepigwa, na mimi nafikiri nitafurahi zaidi kusikia tukianalyze plus the rest. I don't mean, simaanishi kwamba yanayozungumzwa hayana maana. Tukiangalia the 50% ambayo haijahesabiwa, je, ni nani ambayo yuko likely to win? Ni maeneo gani ambayo kura zake hazijatoka? Most of kura hizi umeona zimekuwa zikibadilika after 2 or 3 hours, huyu anaongoza, huyu anaongoza. Nadhani hizo analysis ni muhimu kama kuna watu wanaofahamu vizuri, wanafuatilia vizuri haya matokeo, kura ambazo zimetoka ni za maeneo gani. Unajua siasa za Kenya, kuna maeneo ambapo unajua kabisa Raila lazima atashinda hata kama matokeo bado hayajatoka, na kuna maeneo ambayo unajua lazima Ruto atashinda hata kama matokeo hayajatoka. Then nitafurahi kwamba tutasikia hizo analysis zaidi, na sijajua kuna taarifa nimeiona, unfortunately I'm not quite sure kama ni sahihi, kwenye swala la magavana, nadhani out of 47 inaonekana Kenya Kwanza wana 30, which is likely 64% ya wote. Reflection yake ni nini? Tumeona viongozi wakubwa, I mean, wanasiasa wenye majina pia wamedondoka kwenye chaguzi hizi. Moses Kuria kwa mfano, unajua Moses Kuria anatoka anapotokea rais, however hajagombea Gatundu this time round, lakini amedondoka na ameconcede defeat kwamba is okay, then reflection yake. Lakini now kwenye hili linalozungumzwa la tuna mengi ya kujifunza in really sense, kama alivyosema nadhani ni Ibn, hata kwenye nchi hizi za magharibi ambazo sometimes tuna refer. Nakumbuka mfano uchaguzi wa Marekani, Trump analalamika ameibiwa kura, those kind of things. Nakumbuka ni mambo kama hayo. Kwa hiyo mapungufu huwa hayakosekani, lakini kwetu sisi tumetoka kwenye uchaguzi juzi na tunawaangalia Wakenya wenzetu wanaofanya uchaguzi, tuna mengi makubwa ya kujifunza kwao, namna uchaguzi unavyoendeshwa, namna matokeo yanavyokuwa aired, yako very transparent. Tunazungumzia hiyo form 34A ambayo nadhani Wafula Chebukati ametoka kuzungumza very soon. Of course ni ile tu katika kutengeneza mfumo usiwe rahisi zaidi watu kuiba, lakini the way uchaguzi wa Kenya unavyofanyika in fact kwanza unasaidia kueliminate a lot of errors au namna ambavyo watu wanaweza wakafanya fujo, kwa sababu matokeo yanatoka kila mtu anaweza akayaona. The only thing ni kwamba hizi controversies ambazo kila media inatoa taarifa yake, maybe hiyo ndio kitu ambacho wameshindwa we can highlight kwamba ni mapungufu, which hata ingekuwa ni nani, mapungufu lazima yatakuwepo.
Lakini as far as namna uchaguzi unavyoenda toka jana wakati matokeo yameanza kutolewa, ukiachana na some issues, lakini inakupa picha kabisa kwamba wenzetu wako advanced, sio wako advanced in relative or in comparison na Ulaya, hapana. Mchakato tunauona kwamba hata atakayekuja kushinda inaonekana kwamba kwa namna yoyote atakuwa ameshinda katika namna ambavyo kura ziko transparent. Kwenye nchi zetu kwa mfano, namna ambavyo matokeo yalikuwa yakitolewa, huwezi mtu akawa na uhuru wa kuamua kwamba mtu fulani anakwenda kushinda kwa sababu ya mfumo ni mzuri. Kwa mfano unaona mtu kama Moses Kuria amekubali toka jana kwamba ameshindwa kwa sababu mchakato uko open, ameona kabisa kwamba nimeshindwa kihalali, and maybe likely baadaye wakati tunapokwenda kupata matokeo ya Chebukati amesema within 7 days ndio atakuja kutoa matokeo halali, na basically kutokana na hizi controversies za media, media hii kwa upande huu inakupa picha kwamba ukiachana tu na ule na zile cases ambazo they might happen, lakini wenzetu wametengeneza mfumo mzuri ambao whoever atakayeshindwa ni rahisi hata kumshawishi kumwambia kwamba umeshindwa kwa sababu mchakato uko open. Na hasa kwetu hilo ndilo la kujifunza. Hapa kwetu bado hatujaenda huko, zaidi tuko kwenye mambo ya kukimbizana, kuumizana, kukomoana, na ndio maana tuko nyuma pia kwa mambo mengine. Wenzetu wako mbele, lazima tujifunze. Wanayo pia ya kujifunza kwetu, maybe sio sana, lakini tunapaswa kuiga mfumo huu au kutengeneza mfumo mzuri zaidi wa huu. Nadhani kama mwaka 2020 kwenye chaguzi za vyama kulikuwa kuna live counting kama nadhani mtanikumbusha, nakumbuka kitu kama hicho, baadhi ya vyama vijaribu kufanya tallying iwe open, watu wanaona, kwa hiyo mtu anashindwa anaona, which I think tunapokwenda 2025 haya ndio mambo ambayo tutataka kuyapata. Na hata sasa hivi katika nchi yetu mnajua kwamba tuko kwenye discussion ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Rais na chama tawala na vyama vya upinzani nadhani wako kwenye the same queue, hata kama bado hatujaanza mchakato. Nafikiri haya ndiyo mambo ya msingi ya kuinclude kwenye mfumo wetu wa uchaguzi, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi wa 2025 tuwe na mfumo ambao uko transparent. Tunaweza tukawa na mapungufu mengi kwenye maeneo mengine tusiweze kuya capture yote, lakini kwenye mfumo huu ambao siku zote ndio umeleta vurugu kwenye nchi yetu, umeleta sintofahamu, umeleta malalamiko, na hasa kwenye nchi zingine kama Kenya. And by the way, Kenya wamejifunza, you remember in 2007 walikwenda kwenye mauaji, watu waliuawa kwa sababu nadhani zile shortcomings wakajifunza, wakakaa chini kama nchi, wakatengeneza mifumo mikubwa. Na mimi ile kamati aliyounda rais, kikosi kazi plus vyama hivi vyote kuanzia chama tawala, rais mwenyewe na wengine wa upinzani ambao wako kwenye utaratibu wa kuzungumza swala la katiba mpya. Haya ndio mambo ambayo sisi wa Tanzania tunatamani kuyaona, kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi, Mboya umeshinda, umeshindana na Jimmy, umemshinda Jimmy, anakwenda nyumbani, anakubali, labda tu awe mbishi, lakini this is something critical katika nchi yetu. So far maybe Kenya ina sifa ya chaguzi za kikabila na rivalry pia iliyopo kati ya Raila Odinga na William Ruto. Hicho ndicho kikubwa ambacho pia maybe to reflect wengine watakao kufuata kwamba je, endapo kwa sababu nadhani kwa uchaguzi huu inatakiwa mtu apate 50 plus percent kwenye kura zote na I think 25 ya count. Sasa nadhani pia nitafurahi wengine watoe maoni yao kwamba je, mfano endapo kwa mchuano huu ambao almost you can weigh now 50-50 mpaka 50% ambazo zimehesabiwa palipobaki, je, endapo tutakwenda kwenye mchakato ule wa kwamba hakuna ambaye atakuwa amepata 50 plus, then what is going to happen? Na je, reflection yetu ni nini kama wadau tu ambao wanaona, lakini more importantly Kenya wametufundisha jambo kubwa sana na we have to learn from them. Asante sana moderator.
Ndugu yangu Mboya, endelea kuwavutavuta wadau bwana. Nitakuja muda sio mrefu ndugu yangu. Kaka Mboya au dada Mai?
Jimmy, pia niko kwenye makelele kidogo, lakini namuona dada IB ana blink kweli.
Okay, dada AB, karibu na Mheshimiwa George.
Yeah, mi nilikuwa nataka kuchangia one thing Jimmy alipouliza kuhusu Chadema kuleta ma foreigners kwenye room za kupiga kura. I don't think kama hiyo story ni kweli, to be honest. Kama kweli Chadema wangefanya vile na kama mnavyojua uchaguzi wetu wa nyumbani, I don't think hii story isingekuwa inajulikana sana. Kwa hiyo Kajimi, I don't think hii story ni ya ukweli, japo nimemsikia kuna mtu hapo amesema kwamba hataki tu kusema, lakini hii story ipo, but mimi ni mwana CCM, lakini I don't think hiyo kitu kama Chadema wamefanya, na sidhani kama kweli polisi wetu na waangalizi wa kura wengine eti hili swala lisingejulikana. So that one sidhani kama is true. Another thing, sisi kama Watanzania tuna kubwa la kujifunza kwenye uchaguzi wa Kenya, na nafikiri hata chombo chetu kinachosimamia uchaguzi kina wako kule, nimewaona. I hope wanalo la kujifunza. Kila uchaguzi una mapungufu yake, ni kama vile hizo vurugu kidogo zimetokea, huyu mgombea mmoja amemuua dereva wa mpinzani wake, na nafikiri kaunti moja kulikuwa na vurugu, naona wanajeshi kidogo waliingilia kwa sababu vifaa vya kura vilichelewa kufika. Kwa hiyo chaguzi nyingi hazikosi kasoro, lakini kubwa kama sisi Watanzania kweli tunalo kubwa la kujifunza. Another thing, media zetu za nyumbani lina swala kubwa sana la kujifunza kwenye uchaguzi wa Kenya kupitia waandishi wa habari wa Kenya, the way wanavyojiweka, wanavyoichukulia kazi yao, yani wako pale kwa ajili ya kuripoti tu. Kwa hiyo pamoja tunajiongelea sisi na viongozi hawa na uchaguzi wetu, lakini lazima media ambayo bila hao hakuna kitu ambacho kinajulikana. Media yetu imekuwa messed up sana. So pamoja na si kujifunza, mimi nilikuwa nataka tu kusema media yetu ina kubwa la kujifunza kutoka kwa wenzao wa Kenya. Asanteni.
Kaka Jimmy, uliniambia ninaweza kuongea, naomba idhini.
Izini unayo mkuu.
Karibu George Mwaipungu.
Asante sana, asante sana. Niseme tu kwa dada yangu Amina kwamba sisi kama Chadema tumefanya jitihada nyingi sana, na kwa sababu tunapenda amani, ndio amani unaiona hiyo. Ingekuwa tunafanya maamuzi zaidi ya hivyo usingekuta amani, ijapokuwa CCM wanasema sisi tunatengeneza amani kama wana kiwanda cha kutengeneza amani. Sisi tunapokubali kuibiwa na tukafanya jitihada zozote za amani ikashindikana, ni kwamba sisi ndio tunaolinda hiyo amani. Kwa ushahidi wa kutosha tu, huyu aliyekuwa Kafulila alikuwa na fomu zote na ameshinda, lakini mtangazaji hajamtangaza. Fomu zote anazo, kakusanya anazo mkononi na ameshinda, tena ameshinda kwa mbali sana, ila mtangazaji kamtangaza mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia ile Uvinza tu peke yake itakupa majibu ya Tanzania nzima, kwa sababu sina haja ya kukueleza wapi na wapi na wapi, kwa sababu ninayo hizo idea, lakini nakwambia huyo aliyeko ndani ya CCM mnaweza kwenda kumuuliza au mnaweza kwenda kwenye mitandao mtaangalia, mtaweza kuona. Lakini vile vile si swala la vyombo vya habari kujifunza kwa Kenya, ni swala la serikali ya Tanzania kujifunza kwa Kenya na kujiepusha na hatari inayoweza kuja kuikabili nchi siku za usoni, kwa sababu tukiendelea kuwakandamiza wale wanaokandamizwa, siku watakayoona maumivu yamezidi, kutakuwa hawataogopa risasi. Ndio huwa inafika hivyo, na ndio kilichofikia Kenya, wakachinjana, na leo hii wanafanya uchaguzi kwa amani. Kwa nini wanafanya kwa amani? Ni kwa sababu walipita katika dhoruba hizo, na hata leo kukiletewa hizo labisha labisha watarudi kwenye dhoruba, lakini ni kwa sababu ndio hiyo transparency iliyokuwepo. Sisi huku unazuiwa kupiga picha, Kuingia na simu, kutoa taarifa. Hata ile fomu yenyewe unanyang'anywa. Hata kama unazo fomu anatangazwa mtu mwingine. Yaani hata kama umeshinda na wanajua umeshinda, lakini anatangazwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni challenge kidogo kwenye hii uchaguzi. Na wenzetu wa Kenya, tukizungumzia sasa uchaguzi wenyewe wa Kenya. Mimi sina haja ya kusema naweza kujifunza kitu, ila tu serikali ndio inatakiwa ijifunze ili iondoke kwenye huo mfumo unaoenda nao. Wenzetu wa Kenya walikuwa wanafanya miaka ya 80, sio leo hii. Leo hii ni miaka ya teknolojia. Kaguta Museveni aliiga moja kwa moja kile alichofanya mwenzake kuzima mtandao, na yeye akazima mtandao. Kwa nini mnazima mtandao? Ni kwa sababu kuna vitu mnaficha. Jecha alifuta uchaguzi, haipo hata kwenye katiba, haipo kabisa, wala hana mamlaka ya kufuta uchaguzi, hana mamlaka kabisa, lakini alifuta uchaguzi. Yaani hata dunia inakushangaa, wanakuona kama ni zuzu, unafutaje uchaguzi? Umepewa mamlaka na nani? Kwa hiyo hivi vitu ni lazima serikali yenyewe ijiulize, wakina Kikwete wajiulize, na wewe dada yangu unaweza kumshauri hata mheshimiwa pale ajiulize kwamba mbona, kwa nini mnatumia nguvu sana? Kwa nini mnadhibiti? Kwa nini msiweke kama alivyozungumza mtangulizi mmoja alisema, Kakalibe alisema wabunge wa kupita bila kupingwa. Unapitaje bila kupingwa? Ina maana kwamba hakuna hata mmoja ambaye wewe hakukubali. Nenda kagombea hata kama uko peke yako, tuangalie zile kula. Lakini wewe unasema nimepita bila kupingwa, kumbe umemnunua yule au mmemfanyia firigisu mkamnyang'anya fomu. Ndio kitu kinachofanyika. Kwa hiyo kuna changamoto sana kwenye uchaguzi wa Tanzania. Lakini vile vile tunachoweza kukiona kwa wenzetu,
Kaka Joji, unaotumia uchaguzi wa Kenya kutoa frustration zako ndugu yangu.
Mimi nilikuwa na George.
Taratibu dada nani, dada Amina. Taratibu na nani, dada Mai au dada Amina? Dada Mai, uwe taratibu na kaka Jimmy.
Nilikuwa nataka kuuliza swali George.
Sitoi.
Bwana kaka George.
Sasa unaniuliza swali bado sijamaliza dadangu. Sinimalize ili uulize maswali.
Ah, ah,
Hata ukiuliza maswali 100 mimi nitakuruhusu.
aya,
Ila tu usinitoe kwenye reli ili tu, hiyo ni contradiction.
arudi basi kwenye reli.
Kwa hiyo naomba uniruhusu nimalizie alafu utauliza maswali yako. Kwa hiyo uchaguzi wa Kenya kuna mambo ambayo wao wameyapitia, na ndio maana wakaweka kila kitu kwenye ulinzi wa hali ya juu, na kwa sababu katiba yao imeng'atua madaraka kuwapa wale tume. Ile tume inajifanyia kazi zake na ina kiapo chake na inaadhibiwa, na ndio maana hata kwenye tume ya Warioba kulipendekezwa kwamba atakayeiba kula hiyo ni nini? Ni uhaini, anyongwe. Lakini CCM walienda wakaondoa ile, wakaweka mapendekezo yao. Kwa nini? Kwa sababu tu wanaona kabisa kwamba tunapatikana kwa mfumo huo, kwa hiyo tukiweka hiki tutanyongwa sisi. Kwa hiyo kingine ambacho Kenya wanajifunza, niseme wanajifunza wao, kama Rais Uhuru Kenyatta anajifunza ni kwamba yeye alichotarajia ni kusecure property zake na sio wananchi wa Kenya. Na ndio maana watu wengi nilipokuwa nawaambia Uhuru hawezi kupata hizi kula mnazotaka, watu wengi walikuwa wananibishia, wengine wakina Mgaga Ikoko wako hapa hapo, na wengi wengi tu, wengi walinibishia kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa watu wa milimani watamkataa, na watu wa milimani hawawezi kupangiwa. Wa milimani huwa wanabeba mtu mgonjwa, wanambeba kwenda ambulance zinaenda kuwachukua hospitali waje wapige kula. Sasa kama ukiwapangia wale watu wa milimani na walikuwa wanalalamika kwamba hujawahi kwenda kuwatembelea katika kipindi cha miaka 10, leo hii unawapangia kwamba nani aje, watakukatalia. Na watakapokukatalia yani ndio itaishia hapo. Na ukweli sehemu kubwa ilipochukua UDA ni maeneo ya mlimani. Imechukua karibia maeneo yote ya mlimani. Kwa nini? Kwa sababu na hata Kiambu tu peke yake amechukua 200,000 na Sasa unachukua 200,000 na huyu mwenzako anachukua 10,000 sijui 15,000.
Matokeo yake nini? Kwamba huyu mtu ataweza kukufuata? Hawezi. Na ndio sehemu bado wanaendelea kutangaza, na eneo hilo bado hawajamaliza kutangaza, wanaendelea kutangaza.
Then
Lakini nikiangalia kwa upande ambao ni wa magharibi ya Kenya, ukiangalia kama Bungoma kule ni kwa mheshimiwa nani Mudavadi. Kwa hiyo Ruto alipiga hesabu zake vizuri, akaona Mudavadi nikimchukua tutagawana kula kule. Kachukua za Bungoma, huyu kachukua Nakuru. Lakini kule upande wa Bungoma kule hajapata kabisa kula huyu baba. Na alikuwa anategemea kabisa kwamba upande wa magharibi kote huwa wananisapoti. Lakini kipindi hichi hawajamsapoti kabisa. Kwa nini hawajamsapoti? Kwa sababu wameona sasa Rais Uhuru anataka kumweka mtu wake pale aanze kumwendesha kama remote. Na hayo yanawezekana kwetu Tanzania, huku wenzetu wanakataa. Huku ukienda kwenye dunia hizi zingine hizi wanakataa. Ukienda huku Europe wanakataa, ukienda huku America wanakataa, ukienda huku sasa, na tunaona sasa jirani zetu hapa Kenya nao wameanza kukataa. Si tulikuwa tunaona mbali kwamba kule Europe na nani ndio wanaokataa, lakini jirani zetu hapa Kenya wameanza kukataa. Ila sisi tuna uwezo, mtu anaweza kupanga kwa sababu jeshi ni la kwake, polisi ni wa kwake, atafanya chochote ili aamrishe aweze kuingia Ikulu. Kwa hiyo hizi kura hawajapiga kwa sababu wanampenda sana Ruto. Wamekataa maoni ya huyu kaka Kenyatta kwamba wapangie mtu wa kumweka madarakani, kwa sababu Ruto sio mtu, sio Mkikuyu, sio nani, yeye ni wale wa kule chini Kalenjin. Kwa hiyo lakini kula anazozipata anazipata kutokana na watu alichowaahidi Ruto sicho alichowafanyia wale watu wa milimani, na watu wa milimani wameamua sasa kwamba tutaamua sisi, na ndio maana hacha milimani ambayo ndio inatoa kula nyingi zaidi, na ndio kitu nilichokuwa ninazungumza hata jana, ni juzi au ni jana, nilikuwa nawaambia wakina Matojo, sehemu za milimani kwenda Nairobi zinatoa kula nyingi, na hizo sasa zimeenda kwa upande mwingine, na bahati mbaya imekwenda hadi Meru. Kwa hiyo it is a big challenge, na hii tunajifunza kwamba hata kesho na sisi tukitaka kuweka mtu, sio atuwekee mtu, tuweke wenyewe. Tusitake tu mtu akituwekea huyu ndio anafaa basi tuseme tupige makofi. Hapana. Akituwekea tunamchagua mwenyewe tunamtaka. Thank you. Dada, unaweza kuuliza.
Ah, Kajoji, kuna kitu umekiongea hapo kuhusu nyie mna Chadema kama Chadema ni wapenda amani, ndio maana mmefanya kila namna kuvumilia kama ni uonevu kama nini, ili tu kuleta amani. Lakini you can refresh my memory if I'm wrong, na kaka Jimmy au mtu mwingine yoyote. Kuna kipindi kilikuwa cha uchaguzi tuliona mapanga kabisa na silaha mbalimbali zenye bendera ya Chadema na zilikutwa kwa wanachama wa Chadema. Sasa amani inapatikana kweli kwa kubeba mapanga na nanili tena na kuweka kabisa ramani nani kuweka kabisa flag ya chama chenu
Wapi huko dada yangu?
Tanzania? Naweza nikakutafutia huo mwaka.
Wapi? Kwa sababu swala moja
Tanzania ya viwanda au ilikuwa Tanzania ya viwanda?
Jipi, ulikuwa ukumbuki kipindi hicho bwana, ITV walionyesha kabisa mapanga yenye bendera za Chadema jamani.
Tanzania tusi
Dada Mai, una hoja nzuri sana, lakini mimi nataka tu niwasaidie.
tusi naomba Jimmy, naomba Jimmy
Samani, samani.
naomba nitoe clarification ya hiyo.
Kaka nani, kaka Joji, ngoja nikwambie kaka Joji. Kaka Joji wanasema hivi, ukimpata mtoto ambaye si wa kwako akamtetea mtoto wako, yaani ukimpata mzazi, mfano mimi na wewe tuna watoto, lakini mimi nikasema mtoto wako ana tabia nzuri, watu wanaweza wakaamini. Dada Mai, ipo hivi, mimi naweza nikachukua bendera hapa ya CCM nikawa na mapanga, nitasema mimi sio mtu wa amani. It does not justify kwamba labda ni nanili. Mimi uwezo wangu mdogo, nafikiri labda ni
Waje kwenye uchaguzi na mapanga yenye bendera yenu kweli, mseme mlikuwa mnatafuta amani mapanga?
asidhani kama walikuwa ni Chadema, walikuwa ni wahuni tu.
Ndio mimi nataka nimwambie dada Mai, naomba nikujibu.
Hao ni wahuni tu hao.
Naomba nikujibu taratibu.
Aha.
Naomba nikujibu taratibu. Naomba tupeane nafasi ili niweze kukujibu. Kitu kimoja, ukisema Chadema wamebeba mapanga wakati polisi wa Tanzania sijui nani tena nawasha maiki, kwa hiyo tunafika sehemu hatuwezi ku ehe.
Nisha mzima, nisha mzima. Godfrey,
Wakati polisi wa Tanzania wanabeba mapanga na kwenda kumwekea mtu ili watengeneze kesi, Tungebeba mapanga tungekuwa chama kishafutwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, tungekuwa tushafutwa. Ni kwa sababu hatujawahi kubeba mapanga, ndio maana chama kinaendelea. Asante sana.
wale mapanga ya bendera yenu na wale watu wakakubali ni Chadema alikuwa sio ya kwenu.
Si wangekuwa wako jela jamani?
Ah, walikuwa na ulikuwa na
Mimi hiyo sijawahi kusikia. Wangekuwa wako jela. Yaani wewe ukikamata mapanga si unampeleka unamshtaki na unamfunga, si ndio utaratibu?
walishtakiwa, walishtakiwa.
Iliishia wapi hiyo kesi yao?
Sasa ndo mpaka niende nikaangalie sasa iliishia wapi. Mimi nilisikitika sana nikaitia hapo hapo.
Tuliwahi kutangaza kwamba ni wanachama wetu.
Sasa hamwezi mkatangaza vitu vibaya nyewe wakiwaga.
Basi kama hatukuwahi kutangaza wala hatukuwahi kwenda kuwatetea, hao wanaweza kuwa ni memba wa CCM na walikamatwa kimchongo na wakaachiwa kimchongo. Asante.
George, hakuna siku nyewe mnakubaliki watu wakisha nani wakisha
Haya, Dada Mai umeulizwa swali moja zuri sana, limekaa kimtego mtego hivi, na Mheshimiwa George bwana mtu mzima ukalijibu naye kimtego mtego. Sasa mimi ninauliza jamani, kuna hoja hapa kwamba Wakenya sisi tuna mengi sana ya kujifunza, mengi mengi.